Uamuzi ni mwezi wa Ramadhani. Ndiyo maswahaba walifikiri, wakachukua uamuzi, wakakubali kujitoa, damu yao wakaitoa, umri wao wakautoa, wakajitoa muhanga, kama ni kufa tufe, lakini dini ya Allah, kalimatullahi, neno la Allah liwe juu. Huyu ndio mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani sio wa kulala, mwezi wa Ramadhani sio wa kula. Kama leo kila ukitembea kwa Muislamu unasikia nasema sukari tutaitoa wapi? Maharage yanaanza kupanda, michele inaanza kupanda. Ramadhani na sukari vinakutania navyo wapi? Waislamu wangapi leo wako wanakufa? Mali za Waislamu ngapi zinadhulumiwa duniani? Waislamu wangapi wananyanyaswa? Dhulma ngapi inafanyiwa duniani? Mwezi wa Ramadhani ukijaliwa, ndiyo mwezi wa kufikiri, ndiyo mwezi wa kuchukua uamuzi wa chanaume, kwa sababu wataalamu wanasema na wataalamu wamekubaliana, kipindi mwanadamu ana njaa, kipindi mwanadamu ndani ya tumbo linahitaji, fikra ya mwanadamu inatumika sana na uamuzi wa mwanadamu unatumika sana kuliko wakati mwanadamu anashiba. Mwanadamu akishiba mzembe. Wakati wa njaa ndio wakati wa uamuzi, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa uamuzi, na Ramadhani ndiyo hupatikana ushindi, na vita ya Badri iliyokuja kupambanua haki na batili ilikuwa katika tarehe 17 za mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao uko machoni tunautazama, mwezi ambao leo Waislamu tunaufanyia mchezo, leo Waislamu tunaupokea kwa maasi, wakati uokozi wetu uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhani ya ibadallah, mwezi wa Ramadhani, shahru al-ghufran wa tauba, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa mwanadamu kuomba msamaha, ndiyo mwezi wa mwanadamu kumlilia Mola wake mchana na usiku. Ndiyo mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa mchezo kama tulivyozoea, eti Muislamu anapoteza muda wa Ramadhani kwa kufanya yasiyowezekana. Ndugu yangu, Ramadhani hii utaijutia na utaililia. Wangapi leo wako makaburini leo? Wangapi leo wako wanakatika? Kwa hivyo ukijaliwa kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, weka ramani ya sawasawa, weka programu za sawasawa, jiandae sawasawa, fanya ibada mpaka Mungu aone kweli unafanya ibada. Jipange mpaka kweli Mungu aone kwamba umejipanga. Jiweke katika mstari uliokuwa mzuri, uliokuwa mwema. Ibadallah, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, wa mtu kutubu kwa Mola wake, arudi kuanza kufanya mikataba mipya ya wewe na Mola wako. Shahru Ramadhani ya ibadallah, mwezi wa Ramadhani enye waja wa Allah, fihi tahqiqu taqwa wa tarbiyatun ala husnul khuluq wa tarbiyatun ala husnul istijabati awamirillah wa ta'widu nafsi ala sabri wal mujahada. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao ndani yake mna uhakika wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Ukitaka ucha Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo sehemu ya ucha Mungu, ndiyo sehemu ya mwanadamu kuwa kuweka mikataba mipya ya yeye na Mola wake. Ndiyo sehemu mwanadamu akitafuta urafiki ataungana urafiki na Mola wake, akitafuta urafiki ataungana urafiki na mtume wake, akitafuta mapenzi atayapata mapenzi ya Uislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ukitaka kuwa karibu na Allah utakuwa naye karibu, ukitaka kuwa mwema utakuwa mwema, ukitaka kuwa mzuri utakuwa mzuri. Mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa malezi, ni mwezi wa kuwalea watu.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao programu zake na mfumo wake ni wa kuwalea wanadamu wafunge kusema, wasiteti, wasitetane, wasisemeane uongo, wasifanyiane mabaya, wasiangaliane kijicho, wasikamate vya watu, wasiyaendei mabaya, wasili vya haramu, wasizini, wasinywi pombe, wasifanye machafu. Tabia zote njema utazipata katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ukitaka malezi, mwezi wa Ramadhani ukitaka tabia bora utazipata katika mwezi wa Ramadhani. Na ukiwa mtu mwema ukashikamana nazo, basi wewe utakuwa katika sehemu iliyokuwa nzuri. Mwezi wa Ramadhani, enyi waja wa Allah, ndiyo mwezi ambao ndani yake mna utaratibu uliokuwa mzuri wa yule anayetaka apokee maamrisho ya Allah, apokee sheria za Allah na kuitengeneza nafsi na kuiweka nafsi katika maandalizi yaliyokuwa mazuri ya kusubiri yale yote yanayopatikana katika maisha ya dunia. Subira ikikosekana, basi kuna matatizo. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa subira. Nadhani yote mnayaona, inahitajika subira. Watu wasipokuwa na subira, kuishi duniani itakuwa ni vigumu. Waliokosa subira ndio hao unayesikia, wamoja wanajinyonga, wengine wanajitupa barabarani, wengine wanajiua, wengine wanafanya mambo yasiyowezekana, wengine wanaua, wengine wanafanya utapeli, wengine wanafanya ukatili. Yote hayo ni matunda ya wanadamu kukosa subira. Lakini mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi unayemfunza mwanadamu subra. Ibadullah, enyi watu wa Mwenyezi Mungu, siyamu yaumun wahidun yubaidu sahibahu ala an-nari 70 sana. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao funga ya siku moja, funga ya siku moja inamtenga mwenye nayo na moto wa Jahannam kiasi cha mwanadamu kutembea miaka 50 usiku na mchana. Ukifunga siku moja, hii siku moja ukaifunga kwa ajili ya Allah, unaepushwa na moto wa Jahannam masafa ya kutembea miaka 50 usiku na mchana. Ndugu yangu Muislamu, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu 'an an-nar 70 kharifa ay 'aman. Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema Mtume wa Allah amesema, man sama yawman fi sabilillah, yule mtu ambaye atakayejitoa akafunga siku moja kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtenganisha na moto, atamuweka mbali na moto wa Jahannam kiasi cha mwanadamu kutembea miaka 70. Miaka 70 Mungu atakutenga mbali na moto wa Jahannam. Ikhwatul Islam, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, fa idha kana sawmu yawmun wahid yubaiduka 'an an-nar 70 sana fama balak bisawmin shahrun kamil. Suala la kujiuliza, ikiwa kwamba siku moja mtu akiifunga, kama utafunga siku moja, Allah atakukinga na moto wa Jahannam, atakutenga mbali na moto wa Jahannam kiasi cha mwanadamu kutembea miaka 70 usiku na mchana.